Siku ile wanamshusha yule dada kwenye gari, sijui nani alikuwepo mwingine aliyeshuhudia. Wakati wanamshusha kwenye gari, wangapi walishuhudia? Ule usiku wamemleta hapo. Ilikuwa ni Alhamisi. Wamemshusha kwenye gari, tuseme labda ilikuwa ni mzoga. Hata mimi nilipata hofu ya kwenda kumwombea, nikamwambia Roho Mtakatifu, hebu shughulika huko mwenyewe. Alivyobebwa ndivyo hivyo, haongei. Yaani nimeshangaa sana kusikia mpaka sasa hivi na sauti yake imesikika. Walivyombeba ndivyo hivyo, haongei. Alivyonyooka ndivyo hivyo, hawezi kutikisa mguu, hawezi kufanya chochote. Nafikiri tulikuwa na Jackie, nikamwambia twende tukamwombee huyu mtu humo ndani. Baada ya maombi akaanza kuongea saa hiyo. Nikamwambia anza kuchezesha miguu, miguu ikaanza kuchezesha. Ndio maana hata kutembea kwake ni kama mtu ambaye anajifunza kutembea. Akaanza kuchezesha miguu. Hata aliyemleta aliyekuwa anamuuguza wamemtoa Kahama. Huko Kahama sijui wapi wapi huko ndani ndiko alimtoa huko. Wamemtoa huko ndani ndani. Sasa hata aliyekuwa naye alisema nimeamini Mungu yupo. Akasema ameanza kuongea, nimeamini Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema Mungu yupo. Kwa kweli akaanza kuongea japo sauti ilikuwa haitoki mpaka umsikilize kwa karibu. Leo nimeisikia sauti yake. Ijumaa tulikuwa na maombi hapa, amekuja nikamwona amekaa na kwenye kiti, nikasema hakika Yesu hata sasa uko hai. Leo ameinuka mwenyewe amekuja hapa madhabahuni. Yesu anaishi. Yesu anaishi. Napomwona amesimama hivi, hakika Yesu anaishi. Hebu ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Walioshuhudia wakati wanamtoa kwenye gari ndio wanaweza wakasema. Kwanza hata mimi wakati wanamtoa niko hapo, kuna mtu tulikuwa tunamwombea pale. Nikasema wameleta maiti au ni mtu? Yaani unaanza ile kibinadamu tunaanza kujifikiria. Kumkuta alivyo mle kanisani. Nikamwambia Jackie subiri yeye kwa kuweka pembeni. Tukashughulika na wengine kwanza. Kwani tulimsihi Bwana Yesu na Bwana Yesu alisikia. Hakika leo huyu binti anaongea. Hata huu muda amesimama hapa nimeshangaa kwa kweli Yesu anaishi. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Mimi niulize mama, wale wa kule sasa, kule waliokuwa wanamuuguza kule mkomtoa. Kwanza wakati huyu mama anamtoa, walijua basi amekuja. Kwanza anafikia hata njiani walikuwa wanaambiwa afikie. Walikuwa wanakwambia
Hata kwenye gari walikuwa wananiambia unampeleka wapi mtu ameshakufa?
kwenye gari.
Kwenye gari wananiambia kwa nini usimrudishe tu hata kwenye hospitali ukasubiria ukabeba hata gari lako la peke yako ukampeleka. Na mimi
Kwa kwenye gari ile wanakuambia kwamba unampeleka wapi kwa sababu ameshakufa.
wananiambia mbona unahangaika na mtu ameshalemewa amechoka. Nikasema Mungu ni mwema, kama akishaumia ataumia mbele ya safari, mimi nitampeleka atakaponifikisha. Wakaniambia gari la pili tuliloingia tena wakati tunashuka pale Kahama mjini la kuja Chato, wakatuambia chukueni usafiri wenu, sisi hatuna nafasi ya kufanyaje ya kuwabeba.
Wakaogopa kwa sababu wanajua tayari ni maiti.
Hali yake ni mbaya. Sasa baba mmoja akajitokeza akasema mbebe kwenye bajaji umpeleke kule mbele, nitaenda nikakusaidie nafasi ya kumkalisha. Akaniambia nimpe shilingi 2000. Sasa nilipomwambia nipe shilingi 2000, akasema, akaniambia twende. Tukaingia kwenye bajaji tukaenda. Kufika kule waliponiona mananili hao wa kwenye gari hao wapiga debe wakaniambia unampeleka wapi?
Matrafiki. Wapiga debe.
Nikasema mimi naenda Chato. Baba mmoja akajitokeza akasemaje, jamani mpeni nafasi, huyu ni mgonjwa kweli. Wengine wakajitokeza, wanawake wawili wakakaa pembeni, wakasema mimi natoka hapa nikasimame. Akabeba dumu mama mmoja akakaa, wakaniachia siti za watu watatu, wakaniambia hizi siti zilipie sasa za watu watatu za kumlaza mgonjwa wako.
Za watu watatu.
Nikazilipia, ndio tukabebwa tukaja.
Sasa wale kule ulivyowaambia kwamba anaongea, ameshaongea nao?
Niliwaambia alipokuwa anaishi walishangaa, Nikawapa simu wakaongea naye, wakashangaa sana, wakasema kumbe Mungu yupo.
Na wakaongea naye.
Nikasema kweli Mungu yupo, Mungu ni mwema, mwanangu amepona.
Mungu yupo. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Yesu anaishi. Mwambie jirani yako Yesu anaishi. Mwambie anaishi hata sasa.
Mungu anaishi
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Bwana wa Mungu, hakuna lisilowezekana kwa Bwana Yesu. Kama huyu dada Yesu amemrejeshea uhai, na wewe ndoa yako irejeshe uhai, biashara yako irejeshe uhai, kazini kwako irejeshe uhai, maisha yako irejeshe uhai. Haleluya! Mwanangu, Bwana Yesu aendelee kukutia nguvu.
Amina.
Akutie nguvu mwanangu. Asante sana. Kwa kweli akuimarishe mifupa yako na nyama na ukamtumikia Yesu kwa sababu ya kurejeshea uhai. Kwa jina la Yesu. Amen. Ongeza makofi. Unasemaje sasa Esther? Unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri, namshukuru Mungu.
Unamshukuru Mungu. Asante Yesu atukuzwe sana, atukuzwe sana.